Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kusogezea issue zilizo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mwijaku na Zuchu, yani Zuhura bana. Mwijaku ni mwigizaji maarufu Bongo. Mwijaku amempa makavu, amemchana makavu bana mwanadada Zuhura, amemchana makavu malkia mpya wa Bongo Flava Zuchu kwa kile kinachosemekana kwamba anavimba kutokana na ukaribu wake na star mkubwa wa mziki Tanzania Diamond Platnumz Simba bana amevimba. Inasemekana bana mwanadada huyu Zuhura anavimba sana baada ya kuwa na ukaribu wa zaidi, yani ni ukaribu kama kuna kitu fulani ndani yake, yani amekuwa akiwavimbia watu bana kwa sababu ana ukaribu na msanii mkubwa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz bana. Lakini Mwijaku bana akaja na kumchana makavu. Mwijaku amemtaka Zuchu kufahamu kwamba kulikuwa na wanawake warembo, yani anataka Zuchu kufahamu kwamba kulikuwa na wanawake warembo zaidi katika maisha ya Diamond au Mondi, ila hawapo naye kwa sasa. Ikumbukwe bana, kulikuwa kuna wanawake warembo kina Tanasha Donna, Hamisa Mobetto, Wema Sepetu, Zari, unaona Zari the Boss Lady na wengine kibao ambao wamepita katika mikono ya Diamond bana kuwa, lakini kwa sasa hayupo nao. Lakini Mwijaku bana, Mwijaku amemshauri amlazimishe Diamond amuoe baada ya kumchezea bana. Mwijaku amemshauri amlazimishe Mondi kama Mondi amuoe Zuhura, sio kumchezea tu, japo Zuchu na Diamond hawajaweka wazi kwamba wamechumbiana. Kuna ishara nyingi za wazi ambazo zinaonyesha pengine kuna kitu kinaendelea ndani katikati yao. Kuna ishara nyingi nyingi ambazo hata mpenzi msikilizaji ukiangalia Diamond na Zuchu bana hivi karibuni kunakuwa na ishara nyingi za kuonyesha ishara kabisa kwamba hawa watu wako kwenye mahusiano. Lakini bana wadau na wenyewe hawakuacha, walikomenti katika page hizo za Mwijaku bana, lakini walizungumza ya kwamba kuna huyu hapa alisema anaacha kumsapoti Mia ambaye ni Harmonize, katoa liwimbo huko, yeye yuko bize kumsemea Zuchu utazani ni mke mwenza. Yani anaacha kumsapoti Harmonize, ametoa nyimbo kule, anakuto kumsemea Zuchu utazani ni mke mwenza bana. Mwijaku aelewa, elewa wanawake wengi Bongo, elewa wanawake wengi Bongo wana ndoto kubwa na Mondi, yani uelewa wanawake Bongo wana ndoto kubwa na Mondi, hata wiki moja inatosha. Zuchu hana cha kujutia. Hata wiki moja tu yani ya kutembea na Mondi, Zuchu atakuwa hana cha kujutia kuachwa na Mondi. Hata akiachwa leo yani bado atajiona mwenye bahati. Yani Zuchu akiachwa hata leo atajiona, yani alivyotoka na Diamond atajiona ni mwenye bahati. Huyu Mwijaku ni beberu lililo hasiwa, yani hii Mwijaku ni beberu lililo hasiwa, halifai hata kwenye 40 za kumtoa mtoto. Ama kweli ni kweli Mwijaku ni beberu lililo hasiwa, halifai hata kumtoa kwenye 40, yani sherehe ya 40 za mtoto. Unaona Mwijaku mwehu, Mwijaku mwenyewe mwehu na wanaomuunga mkono wehu, yani Mwijaku ni mwehu na wanaomuunga mkono ni wehu. Yani kama kuna mpenzi msikilizaji au mpenzi mwanafamilia wa Safi Online, kama unamuunga Mwijaku huyu, anasema huyu ni Shufi Abdalla, Shufi Abdalla huyu anasema Mwijaku mwenyewe ni mwehu, wanaomuunga mkono ni mwehu. Lakini huyu hapa anasema Aisha Msiku anasemaje? Mwijaku bana anatamani awe Zuchu, yani Mwijaku anavyotamani, yani anatamani awe yeye ndo angekuwa ni Zuchu bana. Shoga tu huyo ana makavu yoyote au ni shoga tu huyo ana makavu yoyote unamsumbua usenge wake tu. Shoga tu huyo ana makavu yoyote unaomsumbua ni usenge wake tu. Kwani mme wa Mwijaku ni nani? Kwani mme wa Mwijaku ni nani? Anajipendekeza tu kama anaona Zuchu sio mzuri azae wa kwake mzuri halafu ampeleke Mtwara. Kama anaona Zuchu sio mzuri azae wa kwake mzuri afu ampeleke Mtwara. Sema Hadi unamuonea mwanamke wivu da, sema hadi unamuonea mwanamke wivu da, hii dunia Kweli eti hadi Mwijaku anamuonea mwanamke wivu da, kweli. Hata mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe ili kujipatia taarifa nyingi zaidi.